Shule za sekondari St. Matthews zinakutangazia nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza hadi cha sita. Shule zinatoa elimu kwa mchepuo wa sayansi, sanaa na lugha. Pia wanafundisha elimu ya kompyuta, lugha ya Kichina na Kifaransa. Pia wanatoa elimu ya maisha na uchumi. Shule ina mazingira mazuri kwa ajili ya mwanafunzi kujisomea. Kwa elimu, malezi, usalama bora kwa mwanafunzi wako, mlete katika shule za St. Matthews Secondary School. Shule ipo Mbagala Kongowe, barabara ya Kilwa. Ada yetu ni nafuu sana, wahi sasa upate punguzo maalum. Kwa mawasiliano piga simu namba 0754 698 845 na 0677 05 82 91. St. Matthews Secondary School ni shule za tofauti.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Somo letu linaitwa Kanuni 7 za kufunga mafaili ya ndoa. Andiko letu la utangulizi linatoka Injili ya Luka sura ya kwanza ule mstari wa 26 mpaka ule mstari wa 56. Biblia inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Maria. Akaingia nyumbani mwake akasema, "Salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe." Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni salamu ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariam, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi cha baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mme? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Twende mstari wa 46. Mariamu akasema, moyo wangu wamwazimisha Bwana, Na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote, vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, ili kukumbuka rehema zake, kama alivyowaambia baba zetu Ibrahim na uzao wake hata milele. Mariam akakaa naye kwa kadiri ya miezi mitatu, kisha akarudi kwenda nyumbani kwake. Bwana apewe sifa sana. Mpe Bwana makofi. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Tunapoendelea na maombi yetu, Bwana kama alivyolileta neno lake kwa habari ya kufungua mafaili na kufunga mafaili, kwa wale ambao tumekuwa tukifuatilia neno hili, tulipoanza tulisoma Esta 3:13. Tuliona mahali pale waraka ulioandikwa kwa habari ya kuwafisha Wayahudi na kwa habari ya kuwaua wana wa Israeli. Mahali hapa tuliposoma, ukisoma Zaburi 102 ule mstari wa 19 hadi ule wa 20, anasema maana ametazama toka mbinguni pake pa juu, toka mbinguni Bwana ameangalia nchi, ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa. Sema amina kwa jina la Yesu. Ndugu zangu, siku ya leo tumesoma habari za Mungu anayeangalia. Hapa tunamuona Mariam. Mwezi wa 6 Mungu anatuma malaika, wanakwenda katika mji wa Nazareti Mariamu alipokuwa anaishi. Lakini Mariam huyu nyumbani kwao ambako alizaliwa ni Yerusalemu. Kisoma Yohana sura ile ya 5 ambako Yesu alienda Yerusalemu akakuta jamii kubwa ya wagonjwa wamelala kwenye matao matano. Hapo ndipo nyumbani kwa Mariamu alikozaliwa. Kwa wale ambao tutatembelea Israeli, kienda katika mji wa Yerusalemu, eneo hili limetunzwa mpaka leo. Lipo kanisa linaitwa la Mtakatifu Ana. Ahali pale ndipo nyumbani kwa Mariam. Lile kanisa huwa tunaingia ndani, na kule ndani kabisa iko nyumba ambayo ilikuwa ni nyumba ya kina Bikira Mariamu walipokuwa wanaishi alikozaliwa. Lakini mahali pale Yesu alifanya miujiza. Yule mgonjwa wa miaka 38 aliyekuwa amelala kwenye godoro, mahali pale alipoponyewa ni nyumbani kwa Mariam alikozaliwa. Lakini mahali pale lipo kanisa la zamani Lilijengwa kipindi cha Warumi, kipindi cha Konstantino Warumi. Hata baadaye Yerusalemu ilipoangukia mikononi mwa dola za Kiislamu, mahali hapa hawakupabomoa, kwa sababu na wenyewe wanaamini Mariam ndiye aliyemzaa Isa, anaitwa Isa bin Mariam kwa lugha yao na kwa tafsiri zao kwamba ndiyo Yesu. Kwa walipoingia mahali pale, lile kanisa waliligeuza wakalifanya kuwa madrasa kufundisha dini ya Kiislamu. Mpe Bwana Yesu makofi. Lakini hapa tunasoma tena Mariam anaonekana anaishi Nazareti. Mariam alikuwa Nazareti. Huu mji wa Nazareti ni mahali ambako Yesu Kristo alilelewa. Kwa wale wasomaji wa Biblia, Yesu amezaliwa Bethlehemu, akakimbilizwa Misri, kutoka Misri akaja kulelewa Nazareti. Sasa pale Nazareti kuna nini? Jambo la kwanza, Nazareti kuna kumbukumbu ya Bikira Mariamu aliyetokewa na malaika Gabrieli. Pale mahali alipokuwa amesimama pamejengwa kanisa linaitwa kanisa la Annunciation, Annunciata, kanisa la kutangaza. Kwa mahali pale Nazareti walitangaza Yesu anazaliwa. Kwa wakati wa utawala wa Konstantini, mahali pale aliweza kulijenga kanisa kutunza kumbukumbu ya tangazo la kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Kwa mahali pale lipo kanisa. Lakini pale pale Nazareti lipo kanisa la pili linaitwa kanisa la Mtakatifu Yusuf au Joseph, Saint Joseph. Huyu tunamfahamu. Mariam alikuwa ameposwa na Yusufu, lakini baadaye hapa akaonekana na mimba. Wakati anataka kumwacha, malaika wa Bwana akamwambia usimwache, huyo amebeba kusudi la Mungu. Sema amina kwa Yesu. Baada ya hapo Yesu amezaliwa, Yesu akalelewa, akawa anafanya kazi ya useremala. Kwa kazi ya useremala alipokuwa anaifanyia kazi ni pale pale Nazareti. Kwa muda wa miaka 30 Yesu amekaa kwenye mji wa Nazareti anafanya kazi ya useremala. Kwa mahali pale ambako alikuwa anafanyia kazi ya seremala, juu yake limejengwa kanisa, chini yake kuna karakana. Kwa huwa tunaingia na tunashuka ngazi kwenda kwenye karakana ile ambayo Yesu alikuwa anafanya kazi ya ukapenta, kazi ya useremala. Hiyo ni historia fupi na mazingira yaliyoko Yerusalemu ya sasa ama Israeli ya sasa. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Lakini lengo langu leo kufundisha hapa ni nini? Hapa tunamuona mwanamwali bikira msichana. Bwana analifungua faili lake la ndoa. Huyu ni binti anayestahili kuolewa, lakini hana uhakika na kule anakoelekea. Bwana akatuma malaika, akatuma malaika mwendee Mariam. Mariam kama dada, Mariam kama msichana. Biblia mahali hapa akamwambia malaika kwamba we Mariam umejaa neema. Nami jioni ya leo nakwenda kuombea wewe dada, we mama, we baba ulioko hapa, neema ya Mungu ijae kwako. Faili la mtu likifunguliwa, neema ya Mungu inajaa kwake. Katika kuomba kwetu siku ya leo, lazima tuiombe neema ya Mungu ijae kwetu. Narudia, omba neema ya Mungu ijae kwako. Akasema, we Mariamu umepewa neema, Bwana yuko pamoja nawe. Maana yake pia tunakwenda kuomba jambo la pili. Tuombe Bwana awe pamoja nasi kwenye njia zetu, tumuone Bwana.
Kwenye ndoa zetu tumuone Bwana. Bwana hawe pamoja nasi ndani ya ndoa zetu. Anayetaka hivyo aseme amina, na iwe hivyo kwako. Wako watu wana ndoa lakini hawana Mungu ndani ya ndoa zao. Matokeo yake wamepata kalaa baada ya laa. Lakini leo faili lako la ndoa, Bwana anakwenda kuingilia ndoa yako. Biblia inasema Mariamu akashtuka. Malaika akamwambia Mariamu, usiogope, kwa sababu umepata neema kwa Mungu. Na jioni ya leo pata neema kwa Mungu, faili lako lifunguliwe. Kwa anamwambia Mariam, tazama, unakwenda kuchukua mimba. Maana yake tunapoombea ndoa, tuombee na uzao unaotokana na ndoa. Mungu aubariki uzao wako. Lakini hoja ya msingi ni nini? Kuna watu ambao wamefungwa ili wasiweze kufikia hatua ya ndoa. Tunaona Mungu sasa anatuma malaika, wanakwenda kwa Mariam, wanakwenda kufungua faili la maisha yake. Na maombi yangu ndani ya siku ya leo, faili la ndoa lililofungwa leo lipate kufunguliwa. Mariam faili lake lilipofunguliwa, akasema moyoni mwangu namwazimisha Bwana, kwa sababu Bwana ameangalia unyonge wangu. Na jioni ya leo Bwana angalie unyonge wako. Nasema jioni ya leo Bwana angalie unyonge wako. Jioni ya leo Bwana angalie unyonge wako. Jioni ya leo Bwana angalie mapito yako. Jioni ya leo Bwana akufungulie faili la ndoa yako. Sasa leo ninakwenda moja kwa moja kwenye kanuni 7. Kanuni ya kwanza, ukurasa wa 10 kwenye kitabu. Ili faili la ndoa yako liweze kufunguliwa na mafaili mengine yasiyofaa yafungwe. Jambo la kwanza ama kanuni ya kwanza, kataa roho ya upweke. Nasema kataa roho ya upweke. Biblia inasema maana si vema wewe uwe peke yako. Kwa tukikataa roho ya upweke, kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18, Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo baba, mama, jioni ya leo, kama unataka faili lako la ndoa lifunguliwe, kataa roho ya upweke. Wako watu ambao wanastahili kuolewa, lakini kwa sababu wametupiwa roho za upweke hawawezi kuolewa. Leo kataa roho ya upweke. Lakini kuna watu ambao wameolewa, lakini ndoa zao zimefunikwa na uvuli wa upweke. Leo kataa upweke ndani ya ndoa. Kuna watu mmo ndani ya ndoa mmejibanza tu, lakini kiuhalisia kuna hali ya upweke inayotawala kati yako na mme wako. Nani yupo katikati yenu? Nani anawavuruga? Nani anawafanya kila mmoja afanye vya kwake ndani ya ndoa? Kwa Mungu alipokwisha kumuumba Adam, alisema si vema uwe peke yako. Maana yake ni mpango wa Mungu kamili, kijana wa kiume, kijana wa kike, uwe na ndoa. Kwa hilo alihitaji ubabaishe, linahitaji uelewe. Lakini baada ya kuolewa pia kuna watu wameendelea kuandamwa na roho ya upweke. Unamkuta mama yumo ndani ya ndoa kajikunja kama jongoo, kwa sababu anatendewa mambo ya hiana na mume wake. Malaki, twende Malaki, mambo ya hiana yanayoleta upweke. Kitabu cha Malaki. Kuolewa unaweza ukaolewa, lakini kuna watu ambao ndani ya ndoa zao wamefunikwa na mambo ya upweke.
Ndoa zimevurugwa, kila kitu hakiendi, lakini ni watu ni wale wale waliokuwa wanapendana, lakini leo hii wametupiwa roho ya upweke. Matokeo yake hakuna kinachoendelea kwenye maisha yao. Lakini Mungu anasema lazima tuikatae roho ya upweke. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Biblia kitabu cha Malaki, Bwana anasema anachukia wewe mwanandoa kumwacha mke wako, kumwacha mme wako kwa jinsi iwayo yoyote. Ukisoma Malaki sura ya 2 mstari wa 14 ninafundisha, lakini nyinyi mwasema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako. Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wako, kati ya wewe na mme wako wa ujana wako. Umemtenda mambo ya hiana, ingawa yeye ni mwenzi wako na mke wa agano lako. 15. Hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu? Kwa hiyo jihadharini roho zenu, mtu awaye yote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana. Maana mimi Mungu nachukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli, naye anifukizaye nguo yake kwa udhalimu namchukia, asema Bwana wa majeshi. Basi jihadharini roho zenu, msije mkatenda kwa hiana. Bwana asifiwe sana. Mpe Bwana makofi. Kwa hapa tumesoma mambo ya hiana yamo ndani ya ndoa, yamesababisha wanandoa wamekuwa wapweke. Wewe uliyeoa, wewe uliyeolewa, Biblia inasema usimtende mambo ya hiana mke wako ama mme wako. Mchungaji, mambo ya hiana ni yapi? Haleluya. Mambo ya hiana yanayoua ndoa, mambo ya hiana yanayoondoa furaha ndani ya ndoa yapo, yanayoweza kufanya mtu akawa ndani ya ndoa utafikiri yupo kwenye godown fulani kafungiwa. Kwa jioni ya leo Mungu aingilie kati. Kama ndoa yako imefanywa kuwa ni ndoa ya upweke, Mungu akurejeshee furaha ndani ya ndoa yako. Mambo ya hiana ya kwanza, kudharauliana. Kwa mambo ya hiana yapo, kudharauliana. Twende Esther. Esther sura ya 4 mstari wa 9. Basi Hathaki akaja akamwambia Esther maneno ya Mordekai. Esther akasema, na Hathaki akamtuma tena kwa Mordekai kusema, watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata watu wa majimbo ya mfalme wanafahamu ya kwamba mtu yoyote akiwa mwanamume au mwanamke atakayemjilia mfalme katika ua wa ndani wala akuitwa, kuna sheria moja kwake, ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30. Bwana asifiwe. Hapa huyu ni mwanamke, ni mke wa mfalme, hajaonana na mume wake siku 30 zimepita, mwezi.
Kwa lugha nyingine ya ndoa, hawa hawaongei. Wanaishi nyumba moja, hawaongei, mwezi umepita. Wanaishi nyumba moja lakini hawalali chumba kimoja, mwezi umepita, hawaongei. Kwa hiyo mama Esther anasema yapita siku 30 sijaonana na mume wangu, sijaonana na mume wangu, sijaonana na mume wangu, yapata siku 30. Wewe sijui zimepita ngapi. Huyu mwenzetu 30. Esther anamwambia Mordekai, kwa hali hii naomba maombi. Esther 4:16 akaingia kwenye maombi ya siku tatu kama ambayo tulikuwa nayo jana na leo tunahitimisha ili Mungu afungue faili lake. Esther 4:16. Esther anakataa upweke, anaomba Mungu. Akawaambia Esther 4:16, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku tatu, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Bwana asifiwe. Kwa Esther anaomba, anasema Mungu nipe kibali kwa mume wangu. Na hapa wako wanawake, akitaka mahitaji kwa mume wake mpaka afunge na kuomba. Akitaka mambo ya muhimu kwa mke wake mpaka afunge na kuomba. Anaanza kuvunja kimya kimya, anavunja roho. Wako watu wana ndoa zilizofungwa, zinalimotiwa na watu walioko nje ya ndoa. Leo Mungu akurudishie rimoti yako kwa jina la Yesu. Hapa kuna mwanamume kizabina zabina anaitwa Hamani. Yeye alikuwa anaitawala ndoa ya Esther. Hamani akamwendea mfalme akamwambia, wakwe zako, wakwe zako, mashemeji zako wote uwa. Lakini ukiangalia uhalisia, Ahasuero anamuoa Esther, anajua ni Myahudi. Kilichofanya leo chuki inatokea kwenye ndoa, unaanza kuwa baba mkwe, unaanza kuwa mama mkwe, unaua mashemeji, ni roho chafu. Unaweza ukaoa ama ukaolewa, lakini nenda kampime mke wako, nenda kampime mume wako, unaweza ukashangaa ana chuki chuki fulani hivi. Ukiongea mama yake anataka atapike. Mzaa chema anatapikwa. Leo mzaa chema anamezwa. Sema amina kwa jina la Yesu. Naongea maisha. Wewe ukimchukia mama yangu, wewe ukimchukia baba yangu, wewe ukinimchukia mama yangu aliyenizaa, wewe ukaniona, nitanyamaza, lakini nitakuwa na roho ya upweke ndani. Na wewe leo mtu akimchukia mama yako, wewe mke wa mtu, mama yako mimi namchukia mmeo, hauwezi kupiga vigeregere. Lakini kwa sababu ni ndoa hauchomoki, lakini unakaa na wewe kimshazari shazari baada ya kukaa kiupendo upendo. Jioni ya leo tusitendeane mambo ya hiana. Una baba nina baba, una mama nina mama, wote tuwapende. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere. Kuoa sio kumtenga mtu na ndugu. Tunaumizana mioyo bila sababu. Esther wanamtumia kimemo, dada shemeji anatuua. Sura ya 5 Esther mstari wa kwanza. Ikawa siku tatu za maombi, Esther akajivika nguo zake za kifalme, Akasimama katika ua wa ndani wa nyumba ya mfalme kuelekea nyumba ya mfalme, naye mfalme aketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa nyumba. Mstari wa pili. Ikawa mfalme alipomuona Malkia Esther amesimama uani, naye akapata kibali machoni pake. Unaweza ukaoa ama ukaolewa, lakini kibali chako watu wakakichukua. Ukashangaa mama mkwe anakubalika kuliko mwenye ndoa. Anakubalika, wewe haukubaliki. Kila kitu mama, kila kitu mama, kila kitu namuuliza mama, kila kitu namuuliza mama. Leo hatutauliza kwa mama, leo tutaulizana sisi wanandoa, mambo yetu yanakwendaje? Mama akae pembeni, sisi tuendelee na ndoa yetu. Unatengwa. Esther kibali kinarudi. Kwa lugha ya somo letu, faili inafunguliwa tena. Na jioni ya leo faili la ndoa yako lifunguliwe. Pata kibali kwa mme wako, pata kibali kwa mke wako, pata kibali kilichoondoka, usiwe mpweke. Hizi ndoa zinarogwa. Ndoa inaweza kulogwa. Hamani aliroga ndoa, akawa anasikilizwa yeye badala ya kusikilizwa mwenye ndoa. Unaweza ukaenda kwenye nyumba, kuna kahouse girl kana nguvu kuliko mama mwenye nyumba. Hujashtuka? Anapika makande na ndani ya makande anayasemea baba mwenye nyumba niangalie mimi, asimwangalie mama. Wewe ukiara makande, mama mwenye nyumba unaenda kulala. House girl ndiye anampakulia baba, baba karibu. Anakugeuza wewe kuwa kande. Leo ndoa yako irudi, usiwe kande. Sema amina kwa jina la Yesu. Kaangalie kwenye ndoa yako mambo yanaendaje. Kwa sababu leo tunataka kufungua mafaili. Kwa nini wewe uliyeolewa malikia, wakati unaolewa, wakati wa ujana wako, wakati wa uposo wako, huyu bwana alisema halali, anakuona kwenye galasi, anakuona kwenye sahani. Leo hata kwenye sahani wala kwenye kiglasi hakuoni tena, mpaka na kitandani hakuoni tena. Leo nasema wasioonekana mnakwenda kuonekana. Pokea ndoa yako kwa jina la Yesu. Haya mambo yapo. Esther anafunga ili kumuona mme. Shughuli kubwa hii. Mpaka maombi yapite ndo natoa matumizi. Leo faili litafunguliwa, matumizi yatatoka hata bila kufunga na kuomba. Bwana anakurejeshea ndoa yako. Pokea ndoa yako dada, pokea ndoa yako mama. Anayetaka kulala achana naye. Wewe sema amina kwa jina la Yesu, ndoa irejee. Si vema uwe peke yako. Kwa nini wewe mwaka unaenda huo hujaolewa? Jiulize. Nani aliyeandika wewe usiolewe? Esther anafunga. Na wewe funga na uombe Mungu akufungulie njia. Isaya 22:22. Lile tunalolifungua kwenye ndoa zetu litafunguliwa. Bwana anasema na ufunguo wa ndoa yako nimeuweka begani mwako, nao utafungua, hapana atakayefunga. Nao utafunga, hapana atakayefungua. Leo Bwana hafungue lango la ndoa yako, hafungue lango la familia yako. Mambo ya hiana yasiwe juu yako, mambo ya upweke yasiwe juu yako. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Ndoa ya Esther ilifungwa. Mwanaume mwenzake ndiye anayetawala. Na uwezo ukashangaa wanandoa wasikilizani, lakini jirani anasikilizwa. Wanandoa wasikilizani, lakini kule kazini ndio kuna washauri.
Bwana alipomuumba Adamu, anamwambia huyu naye kupa ni msaidizi wako. Watu wanaweza wakawa wanakuja kwako kuomba hekima, lakini mke wako haoni kama una hekima yoyote, anakuona tu tango mwitu. Anawashangaa watu wanaokuja kwa kuomba ushauri, akaambia wangejua. Haleluya. Haoni jema kwako, haoni jema kwako. Leo jema la mume wako nataka ulione, jema la mke wako liumbike ndani mwako. Sema amina. Mathayo 15:13, ona jema. Tuanze Mathayo 13:24 28. Mtu mmoja alilima shamba akapanda mbegu njema. Mtu mmoja alioa, mtu mmoja aliolewa, akapanda mbegu njema ya upendo, ya upendo. Hakuna mtu anayeoa mtu asiyempenda. Haya mengine yametokea njiani. Mtu mmoja alilima shamba, mtu mmoja alilima shamba, mtu mmoja alichumbia. Watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu, akaja adui yake akapanda fitina, akaja adui yake akapanda faraka, akaja adui yake akapanda magomvi, akaja adui yake akapanda machafuko kwenye ulimi. Haya mapando yapo ndiyo yanayosababisha upweke ndani ya familia, upweke ndani ya ndoa. Anasema na tushuke tuwachafulie usemi wao kwa wao, wasisikilizane. Mwanzo sura ya 11, tuende uone usemi unachafuliwa. Mwanzo 11, usemi kuchafuka. Mwanzo sura ya 11, nchi yote, mstari wa kwanza, nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ndoa lazima iwe na lugha moja. Ndoa lazima iwe na msemi mmoja. Mstari wa 6, Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja. Haya ndiyo wanayoanza kuyafanya. Huyu baba na mke wake ni wamoja, lugha yao ni moja, wanapendana hawa. Na anasema kwa sababu lugha yao ni moja, wala sasa hawatazuiliwa neno waliokusudia kulifanya. Ndoa nyingi hazina maendeleo kwa sababu baba na mama hawaelewani. Andika, elewana na mke wako, elewana na mume wako. Mstari wa 7, Mwanzo 11. Anasema haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao kwa wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Wao kwa wao, mwambie jirani yako, wao kwa wao. Wao kwa wao wasikilizane. Kwa wewe wakati unafikiria kulogwa mpaka ufe, watu walishahama. Wanachafua usemi kati yako na mume wako, kati yako na mke wako, kati yako na jamaa yako, wanachafua usemi. Tia fitina bali ya kichawi.
Anasema hawa wasikilizane, tushuke tuwachafulie usemi. Usemi ukichafuka hakuna ndoa, kuna upweke. Watu wanaishi kiupweke upweke ndani ya ndoa zao. Lilo faili la upweke leo tunalifunga. Baba na mama wanakaa sebuleni, kila mtu anachati. Utafikiri majogoo yanataka kugombana. Leo narejesha kicheko ndani ya ndoa yako, furaha ndani ya ndoa yako, kibali cha ndoa yako. Dada, mama, umezunguka sasa, yatosha, pokea furaha. Upweke. Anasema tushuke tuwachafulie usemi, wao kwa wao wasikilizane, nisikilizwe mimi, asikilizwe yeye. Leo nataka usikilizwe. Unaweza ukachumbiwa, mchumba kaja na wewe haraka haraka na kapicha kwenye Facebook unaweka, jamaa na marafiki unawashirikisha, wanatia giriba. Yule uliyekuwa unampigia simu anapokea papo kwa papo, sasa inaita mpaka mara 14 hajapokea. Baadaye anakupigia, bwana, unajua niko busy. Fahamu ngoma draw hiyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Wanachafua usemi ili lile ambalo wamekusudia kulifanya wewe na mchumba wako halitafanyika. Kuna watu wanachumba miaka 5 anasubiri kuolewa, hamna. Jioni ya leo Bwana aliyetuma malaika wakaenda kwa Mariamu, leo natuma malaika waje kwenye nyumba yako, waje kwenye maisha yako, waje kwenye maisha yako. Pokea neema kama unajielewa, sema amina. Narudia, pokea neema, sema amina. Esther, naomba tuwachafulie usemi wao kwa wao, wasisikilizane. Lugha yao ni moja, usemi wao ni moja, mipango yao ni mimoja. Palipo baba pana mama. Adui anakuondoa, anakaa yeye. Amani akamuondoa Esther, akakaa yeye. Maombi yale ya kufungua mafaili. Wakaomba Wayahudi, wakalifunga faili la Hamani. Wakati anafikiria yeye bado anatawala, akashangaa anaitwa, anaambiwa kuanzia leo nafasi yako anaichukua Mordekai. Nami nakwambia dada, nafasi yako ya ndoa walioichukua leo nakurejeshea faili lako la ndoa, leo nalifungua. Aliyenyamaza nyamaze, anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Pokea faili lako. Mariam anasema Bwana amewaangusha wakuu kwenye viti vyao. Esther, twende sura ya 7. Jemedari mkuu wa majeshi huyu aliyetesa Wayahudi, feri lake lilifungwa. Nasema feri lake lilifungwa. Esther sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 10 utaona faili la Hamani linafungwa. Yeye aliyeandika kuua Wayahudi akauawa yeye.
Na yeye aliyeandika msiba wa ndoa yako leo kampate yeye wakati wewe unainuliwa. Pokea kuinuliwa, pokea kuinuliwa, pokea kuinuliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Haleluya, sema amen yenye nguvu. Faili likifunguliwa ukai chini, toka mbinguni Mungu anaangalia nchi. Esta 6 mstari wa kwanza hadi ule wa 14. Biblia inasema usiku ule mfalme hakupata usingizi. Haleluya. Kuna mtu alilazwa usingizi asikuone. Kuna mtu alilazwa usingizi asikukumbuke. Leo yeye aliyelazwa ili asikukumbuke, leo natangaza usingizi wake unaenda kuondoka, kwa sababu amekusudiwa kwa ajili yako, kwa sababu amekusudiwa kwa ajili yako. Natangaza ndoa kwa ajili yako, natangaza furaha kwa ajili yako, natangaza raha kwa ajili yako. Bwana akupe haja ya moyo wako baba, Bwana akupe haja ya moyo wako mama. Yeye aliyelaza usingizi ndoa yako, leo natangaza ndoa yake inaamka. Ziko ndoa nyingi zimelala, ziko ndoa nyingi zimelala, leo zinaamka. Ulichumbiwa wakatokomea, leo natangaza waliotokomea sasa wanarejea, waliotokomea sasa wanarejea, waliokimbia wanarudi kwenye upendo wa kwanza, upendo wa agape. Vigeregere wenye vigeregere. Hamani akauawa, walaka ukaondoka. Naona watu katika ulimwengu wa roho mnaokwenda kufunguliwa. Leo tunakuombea usikae na mke wako kama vikombe kwenye kabati, hamuongei. Usikae na mme wako kama kikombe kwenye kabati, anza kuongea. Hata kama kanuna, leo anza kujisemesha, ibada ya leo ilikuwa nzuri, nami nimekuombea mme wangu. Umeniombea wewe, waambia ndio mme wangu my love, nimekukumbuka leo saa ya ibada, nimefungua feri lako la biashara. Kuanzia leo mme wangu unakwenda kufanikiwa. Tamka mafanikio juu ya mme wako, tamka mafanikio juu ya mke wako. Kilichokufa leo tunakitoa kaburini. Bwana anasema na ufunguo wa nyumba yako nimeuweka begani mwako. Wako wanaume wengine hawafanikiwi kwa sababu wamepuuza wake zao. Wako wanawake wengine hawafanikiwi kwa sababu wamepuuza waume zao. Huyo sio kabati, huyo sio sufuria, huyo sio birika, huyo ni mwenzi wa maisha yako. Sema amina ya uhakika. Haya maisha sio ya karata tatu. Wewe ulipooa ni agano. Huyo uliyepewa ndiye meneja wako, mkurugenzi wako ndiye huyo. Leo hata ungekuwa na mfalme wa nchi, ukifika kwa mke wako, walinzi wako na mabunduki yao huko, unaingia chumbani, mama anakutoa koti, anatoa suruali zote, wewe si mateka. Lakini kwa sababu kuna agano pale, unatoka ndani ukiwa salama. Chapa makofi ya shangwe. Usimtende mambo ya hiana mke wako. Unavyokoroma hivi bila huyo mama, shingo ingekuwa imevunjika hivi. Lakini unakoroma na kugeuza, alafu unamuona nyanya mbovu. Sema amina wanandoa. Upweke leo unaondoka. Nasema upweke leo unaondoka.
Katika roho nashuhudiwa ndoa nyingi zina upweke. Kweli ndio huo. Tunakutana saa ile tugeuka huku, mtoto anazaliwa, geuka huku anazaliwa. Roho. Kasome Biblia. Twende kitabu cha Mwanzo, uangalie watu wanaambia geuka huku. Wanazaaga sana wale. Kanuna lakini kazaa. Haleluya. Punga mkono wako juu kila mmoja sema haleluya. Nimeelewa. Makofi ya shangwe na vigeregere. Nasema makofi ya shangwe na vigeregere. Kitabu cha Mwanzo 29 mstari wa 31, upweke. Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa japo kaolewa, naye akamfungua tumbo lake, bali Raheli hakuzaa. Lea akapata mimba, huyu ambaye hapendwi, geuka huku, akazaa mwana, akampa jina lake Rubeni. Rubeni, maana alisema, kwa kuwa Bwana ameona teso langu, teso la ndoa yangu. Lea akapata mimba, akazaa mtoto, akamuita jina lake Rubeni, maana alisema, kwa kuwa Bwana ameona teso langu, sasa mme wangu atanipenda. Mme wangu atanipenda. Kumbe kwenye ndoa mwanaume anataka upendo, mwanamke anataka upendo. Upendo ulioibiwa kwa jina la Yesu ninaurudisha kwenye ndoa. Sema amina, upendwe. Nasema upendwe. Huyu mama akaendelea, geuka huku, akapata mimba ya pili, akazaa mwana, akasema, kwa kuwa Bwana amesikia kwamba mimi sikupendwa, amenipa na huyu, akamuita jina lake Simeoni, sikupendwa. Mtoto wa kwanza anazaliwa, baba hapendi, ila anazalisha tu. Mtoto wa pili hapendwi, anazaliwa naye. Mambo yakaendelea, geuka huku mara ya tatu, akapata mimba tena, mstari wa 34, akazaa mwana, akasema wakati huu basi, wakati huu mume wangu ataungana nami. Roho. Wako watu ndani ya ndoa hawako pamoja, they are not together. Wanalala kitanda kimoja lakini sio wamoja, scattered. Baba na mawazo yake, mama na mawazo yake, basi tu ili mradi wanazaa. Kwa sababu nimemzalia wana watatu. Ngome ikagoma, geuka huku, akapata wanne. Mwambie jirani yako akapata wanne. Mstari wa 35 Mwanzo 29. Akapata mimba tena, akazaa mwana, akasema, mara hii kwa mtindo wa mume wangu acha nimsifu Bwana. Akamuita mwanae Yuda. Bwana asifiwe. Unanielewa? Kwa mama kakaanga, mama kajaribu huku na huku, vimegoma. Mwisho akasema nitakufa kabla ya wakati. Huyo mtoto wa nne ninamuita Yuda. Akaanza kumsifu. Maana ya Yuda, tumsifu Bwana. Na jioni ya leo mama, potelea mbali, amenuna miezi mingapi? Anza kumsifu Bwana, ndoa yake inakwenda kurejea. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Huu ni ushahidi wa wazi. Upweke upo. Mwambie jirani yako upweke upo bwana. Lea amezaa watoto wanne, hapendwi, hakuna maongezi, lakini anazaa. Wako wanawake leo wamevumilia kukaa kwenye ndoa kwa sababu ya watoto waliozaliwa.
Unless azawezalisha ondoka huyo. Wako wanaume wako kwenye ndoa ni kwa sababu ya watoto, jinsi unavyomwendesha. Anatamani aondoke, lakini akiangalia wale watoto anasema ngoja niendelee. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana e Bwana niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana nipandishe. Leo Bwana akupandishe milima yote. Ndoa ina milima, familia zina milima. Mama uliyelia, Bwana akupandishe leo, huo mlima unakwenda kushuka. Ninajua yuko mama na huzuni, katendwa mambo ya hiana. Huna furaha ya ndoa yako, moyo umejaa shimo. Leo Bwana akupandishe viwango vipya vya imani. Upweke uondoke kwenye ndoa yako, huzuni iondoke kwenye ndoa yako. Umelia imetosha, umetosha. Ninayajua maumivu uliyonayo, nayaona. Huzuni ya moyo ulionayo, hakuna wa kufunga moyo. Bwana leo aushike moyo wako mama. Bwana ushike moyo wako baba. Pigana vita vya imani upate kushinda, mwana wa Mungu. Vumilia unavuka. Vumilia unavuka. Kanisa, vumilia unavuka. Mama, vumilia unavuka. Baba, vumilia unavuka. Mwambie Bwana nipandishe. Mwambie Bwana Yesu nipandishe. Mbele niendelee na ndoa yangu. Mbele niendelee na mme wangu. Mbele niendelee na mke wangu. Mama, endelea mbele, iko taji kwa ajili yako. Mbele ninaendelea. Mbele ninaendelea. Mbele tunaendelea. Mbele tunaendelea. Bwana aliondoe faili la huzuni. Umetiwa huzuni kwenye familia. Umetiwa huzuni kwenye ndoa yako. Mungu akuondolee upweke. Zaburi ya 68 mstari wa 6. Mungu wakarisha wapweke nyumbani, watoa wafungwa wakae ari ya kufanikiwa, bali wakaidi ukaa nchi kavu. Wewe ambaye ndoa yake imefungwa na upweke, Bwana leo akuweke kwenye hali ya kufanikiwa. Leo Bwana akuweke kwenye hali ya kufanikiwa. Najua Biblia imeandika mambo mengi. Kanuni ya pili, tangaza ndoa yako. Tangaza ndoa yako. Tangaza ndoa yako. Tangaza ndoa yako kinyume chao waliokuandikia kutokuolewa ama kutokuoa. Zaburi 68 mstari wa 11. Bwana alitoa neno lake. Bwana analitoa neno lake. Wanawake watangazao habari njema ni jeshi kubwa.
Wewe mama unatangaza nini? Wewe dada unatangaza nini? Wako watu walikutangazia na wewe unajua kwamba hautaoa, hautaolewa. Leo tangaza ndoa yako toka malangoni mwako. Naongea na wasichana, tangazeni ndoa zenu. Tangaza. Walikwambia nenda uendako, hautaolewa. Faili lako amelifunga. Ili faili lako lifunguliwe, libatilishe shauri la watu wabaya. Zaburi 33:10-11. Bwana uyabatilisha mashauri ya mataifa. Wako watu wanasimama kinyume, wanafunga ndoa yako kwa hirizi, wamefunga uzao wako kwa hirizi, wamefanya mambo ya uchawi. Leo Mungu ayaondoe hayo mambo ya uchawi na yabatilishe. Bwana uyabatilisha mashauri ya mataifa, uyatengua makusudi ya watu. Shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Ndugu yangu, ndoa ni agano. Ndoa haitoki kwa baba wala kwa mama. Anasema mke mwema ni nani awezaye kumuona? Fedha na mali mtu anapewa na babaye, lakini mke mwema, mme mwema hutoka kwa Bwana. Unaweza ukamtafuta Mungu kwenye mme kwenye mtandao usimpate. Mke mwema ni nani awezaye kumpata? Bwana analituma neno leo. Inawezekana ulitegemea marafiki wakutafutie mke, wakutafutie mme, marafiki hao. Lakini leo ukimwomba Bwana Yesu, ukasimama ndani ya neno lake, ukamwambia Mungu, ulisema kwenye neno lako, leo mimi ni mwanamke ninatangaza, tangaza ndoa yako, utaiona. Bahati mbaya tulionayo, yale ambayo tunatangaziwa kwa ubaya huwa tunayapokea. Yohana sura ya 11, Yesu alipoingia pale Bethania, watu walitangaza kwamba Yusufu amekufa. Yesu akatangaza Yusufu amelala. Mariamu anasema kaka yangu kafa. Yesu anasema akalala ataamka. Mariamu anamwambia Yesu, ungelikuwepo huyu asingelikufa. Yesu anamwambia huyo hajafa bali kalala, kalala na Mungu wangu hachelewi wala wai. Leo dada, pokea jibu lako, ndoa iliyolala lena kwenda kuamka kwa jina la Yesu. Walitangaza Yusufu amekufa. Yesu anawaambia ndugu, anawaambia wanafunzi wake, rafiki yetu Lazaro amelala, twende tukamwamshe. Bethania wamezika siku 4. Hello. Ukitaka kufanikiwa kiroho, kufanikiwa kimaisha, acha kusikiliza maneno ya watu, lisikilize neno la Mungu linasemaje juu yako. Wakati wewe unajiona mzuri, wengine wakuona kinyago. Kinyago.
Wale wanaokuona kinyago watakutangaza kama kinyago. Mariam akasema, pembe yangu imetukuka, Bwana ameuona unyonge wangu, na kuanzia leo vizazi vyote vitaniita aliyebarikiwa. Pokea baraka uliyebarikiwa wewe. Haijalishi kwenye mtaa wako wanasemaje, haijalishi mashangazi, sijui mawifi, sijui wanani wanasemaje. Mariam anatoka, anatangaza, anasema Bwana ameangalia unyonge wangu, kwa maana tokea sasa vizazi vyote vinataniita aliyebarikiwa. Nami jioni ya leo na wahubiria waliobarikiwa. Wewe dada umebarikiwa, pokea ndoa yako. Wewe mama umebarikiwa, pokea faili lako la ndoa yako. Wewe baba umebarikiwa, pokea ndoa yako. Kila nguvu iliyotupwa kinyume haitakaa kwako. Bwana jioni ya leo anawaangusha waliokuangusha, anawapiga waliokupiga, waliojifanya wakuu leo anawadondosha kwenye viti vyao by power, by force. Sema amina kwa jina la Yesu. Malaika aliyetumwa na Mungu hakwenda kimasiara, alikwenda na tangazo. Nami siko mahali hapa kwa masiara, nimekuja kutangaza ndoa iliyo na upweke, upweke unaondoka. Yeye ambaye hajaolewa, Bwana angalie unyonge wako. Waliokamata ndoa yako leo wanaiachilia. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Haya sio matangazo ya mwaka jana. Leo Bwana ameniambia amewakumbuka watu wake, na leo amekujilia wewe. Wewe mama, huzuni zako, mateso yako hayatainuka tena mara ya pili. Sema amina kwa jina la Yesu. Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa 3. Bwana anasema nenda kawaambie walivyozunguka kwenye mateso, walivyozunguka kwenye mlima huu, sasa yatosha. Kuna watu mmezunguka na mateso ya ndoa. Bwana anasema kawatangazie leo ulivyozunguka dada, ulivyozunguka mama, sasa yatosha. Tabu yako na huzuni zako Bwana amezitazama, amekutumia malaika, na malaika wa Bwana wako hapa. Mshangilie Bwana kwa makofi. Anayeangalia unyonge wako, unyonge wako uondoke, huzuni zako ziondoke. Wewe uliyenyongonyezwa, kataa kunyongonyea, tembea kwa jina la Yesu. Watu wameyanyongonyeza maisha yako, hautanyongonyea tena. Natangaza unyonge wako naondoka. Haujanielewa? Natangaza unyonge wako naondoka. Natangaza huzuni zako zinaondoka. Kila pando la kichawi halitasimama juu yako. Kama unanielewa sema amina yenye nguvu. Mariam anasema Bwana, nitendewe kama ulivyonena. Wewe unaomba nini? Usomi neno. Habari zako ziko wapi? Imenenwa nini kwako? Imeandikwa nini kwako? Imetamkwa nini kwako? Kanuni ya tatu, kataa mahangaiko kwenye ndoa. Kuna ndoa nyingine ni mahangaiko tu. Ulipoolewa kana kwamba umeolewa na shetani mla mali. Kuna watu wanakuwa na mafanikio kabla ya kuolewa. Akiolewa tu, mahangaiko ya ndoa. Kuna watu walikuwa na maisha yenye mwelekeo, walipoolewa utafikiri kaingia kwenye tanuru ya madeni. Ibada ya leo, feri la mahangaiko, feri la kufilisika kwenye ndoa likatae kwa jina la Yesu, usifilisike. Ulikojichomeka kule, leo jichomoe. Kuna wengine ameoa kaoa na umaskini wa mtu. Kuna mwingine kaoa na na madeni ya mtu. Unashangaa, ulikuwa ni mwanamke, ulikuwa ni mwanamume mwenye plani, lakini tangu uoe planless, kila kitu kimekufa. Shtuka, kuna faili. Mwanamke anaye baraka aje na baraka. Hujasema amina wewe? Mwanamume ana baraka aje na baraka, lakini akija na mafaili yasiyoeleweka yafunge kwanza. Unaweza ukaolewa na mtu ambaye hajabeba baraka, kila unachokiweka kinaliwa. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi 22. Mke za wana wa manabii, nabii mwenye madeni anakwenda kwa Elisha, anamwambia mtu wa Mungu, mme wangu kafa, kafa mme wangu. Nao nafahamu ramashakama, mme wangu alikuwa mcha Mungu, lakini kafa mme wangu, pamoja na ucha Mungu wake ameacha madeni. Anayetudai kaja kuchukua watoto kwenda kuwafanya kuwa watumwa. Mariam anasema kuanzia sasa vizazi vyote vitaniita mbarikiwa. Huyu mama mke za wana wa manabii, yeye anazaa watumwa, walima mashamba ya watu. Jioni ya leo, faili la utumwa uliolioa lililokuoa leo lifunge kwa jina la Yesu. Wewe ni mbarikiwa, zaa malkia, zaa wafalme. Tamka hilo neno. Bahati mbaya yale maombi ya Mariam, Injili ya Luka kuanzia mstari wa 46 hadi 56 ni maombi ya mtu anasema, pembe yangu mimi imetukuka mimi, Bwana ameniona mimi, kuanzia leo watu wataniita mbarikiwa, sio mbeba mizigo. Kwa maombi hayo yasemee tumbo, funga faili toka tumboni. Mariam anaambiwa utakachokizaa kitakuwa kitakatifu. Yeremia sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 10 anasema, kabla hujatoka ndani ya tumbo la mama yako nalikujua. Bwana anawajua walio wake na shetani naye anawajua walio wake. Leo wewe julikana kwa Bwana. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Kuna mafaili usipoyafunga wewe, hata aje nani hawezi kufunga. Peleleza ulikoolewa, faili lao la ndoa linasemaje? Peleleza ulikooa, faili lao la ndoa linasemaje? Ukigundua familia hii ulikoolewa ina mambo yasiyoeleweka, shughulika nayo kiroho, yalete madhabahuni. Mathayo 15:13. Kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni linakwenda kung'olewa. Usipoyang'oa mafaili yatakung'oa. Bwana Yeremia 1:10 anasema, angalia nimekuweka wewe kwenye ndoa hiyo. Kazi yako ni kung'oa, kazi yako ni kubomoa, ili upate kujenga na kupanda. Unaweza ukawa na mkono wa fedha, unaweza ukawa na mkono wa utajiri, lakini mtu akakuona ili akupate, anakuoa, anakufisha. Hawa Waswahili unaelewa, wanaoaga watu kwa nyota. Anasema huu ni mgodi, anauchukua mgodi anauweka ndani, unaanza kula vumbi. Jioni ya leo, jioni ya leo, nasema jioni ya leo, aliyekula mali yako anakwenda kuitapika. Ayubu 20:15. Amemeza mali kwa njia ya ndoa, ataitapika.
Nasema amemeza mali ataitapika. Nani amekumeza? Nani amemeza ndoa yako? Nani amemeza usichana wako? Nani amemeza utajiri wako ndani ya ndoa? Faili. Mwanamke, mwanamme, unakoolewa kuna faili, unakooa kuna faili. Hebu yapitie hayo mafaili uyasome leo. Mariam anasema pembe yangu imetukuka. Bwana ameutazama unyonge wangu. Bwana amewaangusha wenye nguvu kwenye viti vyao vya enzi. Wako watu waliashikilia maisha yako, huwezi kwenda bila wao. Leo tunakwenda na Yesu. Nasema leo tunakwenda na Yesu. Nasema leo tunakwenda na Yesu. Nasema leo tunakwenda na Yesu. Kataa faili hilo la umaskini. Tunapoenda kumuomba Mungu, andika upya ndoa yako, andika upya familia yako, andika upya mtazamo wako wa kindoa, andika upya. Huyu mama tumemsoma kitabu cha Ruthu. Ruthu sura ya kwanza, sura ya pili, sura ya tatu, sura ya nne. Aliandika upya faili lake. Ingawa alifiwa, aliolewa tena. Ingawa alifiwa, alikufa kindoa, aliinuka tena. Na Amos 9:11, Mungu leo anakwenda kuinua tena. Wangapi wako tayari kuinuka tena? Mungu akuinue tena. Mungu ainue uchumi wako tena. Mungu ainue ndoa yako tena. Mungu ainue miliki yako tena. Mungu ainue familia yako tena. Nasema Mungu ainue tena. Wewe uliyeshushwa, Mungu akuinue tena. Inua mikono yako juu. Tunakwenda kuachilia ndoa. Ndoa inaachiliwa madhabahuni kwa maneno na kwa sadaka. Mwambie Bwana, nakuja madhabahuni, naibeba sadaka yangu kwa ajili ya ndoa. Naomba Bwana, pembe yangu leo itukuke. Wewe uliyepakwa majivu, kataa majivu. Bwana anasema waliotembea katika giza nene sasa wanakwenda kuiona nuru. Sema, hey, Bwana Yesu, leo nainua mikono, pembe yangu leo inatukuka. Bwana Yesu, tazama unyonge wangu. Bwana Yesu, tazama unyonge wangu. Bwana Yesu, pembe yangu inatukuka, inatukuka. Kuanzia leo vizazi vyote vitaniita aliyebarikiwa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo ninakataa roho ya upweke, roho ya upweke, roho ya upweke. Walichafua usemi wangu. Leo wewe usemi uliyechafuliwa, toka pepo, kuzimu na kukataa. Wewe uliyemeza ndoa yangu, maisha yangu, uzao wangu, na kukataa, toka kwa jina la Yesu.
Inua mikono yako juu kabisa. Baba, wako watu waliandikiwa mafaili ya upweke. Wako watu waliandikiwa mafaili ya upweke. Walisema huyu dada hataolewa, atakuwa peke yake, faili la upweke. Namuona mtu katika ulimwengu wa roho, walikuandikia faili la upweke, wakasema hautaolewa. Leo naiapisha mamlaka ya kuzimu. Wewe uliyefunga ndoa ya huyu dada, itika na kuapisha kwa jina la Yesu. Bwana nashuka kwenye makaburi. Wewe kaburi funguka. Wako akina dada, wako akina mama, wako akina mama waliozikwa, piga kelele na mtoke kwa jina la Yesu. Wako akina dada ambao maferi yao yamefungwa, walikufunga kichawi, piga kelele, uchawi uondoke, feri la kichawi iliyokamata ndoa. Itika. Walikuwekea jini maaba. Raka sakarama shakarama kusika. Wewe pepo mpo, naiamuru kuzimu, piga kelele. Yuko dada ameolewa na jini maaba, walikuozesha chini ya bahari. Ninauona uchawi umekamata nafsi yako. Shoto kulia kwa moto. Inua mikono yako, mpo wengi na waona. Wewe joka, mwana majoka, piga kelele uliyekaa kwenye kiuno cha mwanamke huyo. Wewe uliweka kwenye tumbo, wewe uliye kwenye migongo, wewe uliye kwenye kifua, piga kelele jini maaba na kuita. Yuko dada amewekewa majoka. Mzimu wa kwenu ni nyoka, na nyoka yupo kiunoni kwako. Yuko mwingine namuona tumbo lako lina joka ndani linazunguka. Piga kelele lango la bahari, mpo, mpo, mpo. Unaniona, ninakuona. Wewe uliye na pete, piga kelele na kuvua pete kwa damu ya agano, damu ya Yesu Kristo. Pete hiyo inawaka moto, kidole hicho kinawaka, vidole hivyo vinawaka.
Pete yangu, pete yangu.
Inua mikono, hiyo pete uliyovaa, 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 leo naivua, leo naivua, leo naivua, naivua pete, pete ya kipepo, naivua pete, pete ya kijini, naivua pete, pete ya mzimu, naivua pete, pete ya giza, piga kelele, pete ya shetani. Inua mikono, liandara basaira boy. Pete. Hautaolewa, pepo la kuzalia nyumbani leo naliondoa kwako, leo naliondoa kwako, leo naliondoa kwako, leo naliondoa kwako, leo naliondoa kwako. Kwenu mzalia nyumbani, kwenu hamuolewi. Leo nafunga faili la kutokuolewa. Walifunga mashangazi, walifunga mabibi zako, leo naapisha kwa mamlaka ya Kristo. Napiga lango la bahari, rakataka sairabo ramba baraba kairabo. Baba, napiga lango, lango la kuzimu. Walikamata ndoa, faili lao nalifunga, faili la ndoa nalifunga.
Walikamata faili, walifunga ndoa yake. Leo nakamata sasa yule aliyekukamata akuachilie sasa. Bwana wa majeshi, kama ambavyo Mfalme Ahasuero kulala, nami napiga sasa waliokamata huyu dada. Namuona dada mwingine, mama yako alipokufa walizika na ndoa yako, walizika na maisha yako. Leo napiga tumbo hilo kushikilia, naita ndoa yako, nakataa upweke, nakataa umaskini, nakataa vifungo. Anza kuita ndoa yako, anza kuita ndoa yako. Piga waliokupiga, walikamata ndoa yako, piga kwa nguvu, piga kwa nguvu, iamuru kuzimu, waachie ndoa yako.
Baba anapambana na mtu yule ambaye ndoa yake.
Waachie ndoa yako.
Baba anapambana, yuko mtu ambaye ndoa yake imefarakanishwa. Yuko mwanamke namuita, toka kwenye upepo unaompeperusha. Na uona upepo wa kaskazi toka baharini umekamata ndoa moja. Walikutupa baharini, unachukuliwa na mawimbi. Na yaona mawimbi ya bahari. Kanisa, inua mikono. Na yaona mawimbi ya bahari. Na yaona mawimbi ya bahari. Inua mikono yako, kuna wimbi la bahari linaondoka na ndoa yako. Wimbi la bahari. Walikutupa baharini, unakwenda na mawimbi. Yuko mwingine kule, piga kelele, unakwenda na mawimbi. Na kuwapisha watoe uliowashikilia leo, na kwenda mbali mno. Naona mtu anatoka chini ya bahari, mawimbi yanakurudisha, bahari inafunguka. Naita ndoa yako, naita ndoa yako. We bahari, toka achilia. We bahari, toka achilia. Wakuu wa bahari, achilia sasa, achilia sasa, kwa jina la Yesu. Mtu wa bahari, kitovu chako waliwapa mashetani yakameza ndoa yako. Mwingine kitovu chake imetupwa chini ya bahari, uko chini kwenye malango ya bahari. Na kuapisha we jini Jabari. Piga kelele Jabari, piga kelele Jabari, piga kelele Jabari, na kuamuru kwa moto wa Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Inua mikono yako. Naita ndoa, naita maisha yako, naita maisha yako, naita maisha yako, na kufungua, na kufungua, na kufungua. Sema, hey Yesu, faili langu leo nalifungua, naandika upya ndoa yangu, baraka zangu, maisha yangu. Leo ndoa yangu naiandika. Nakataa mizimu, nakataa uchawi. Makofi kwa Yesu.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Shule za sekondari St. Matthews zinakutangazia nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza hadi cha sita. Shule zinatoa elimu kwa mchepuo wa sayansi, sanaa na lugha. Pia wanafundisha elimu ya kompyuta, lugha ya Kichina na Kifaransa. Pia wanatoa elimu ya maisha na uchumi. Shule ina mazingira mazuri kwa ajili ya mwanafunzi kujisomea. Kwa elimu, malezi, usalama bora kwa mwanafunzi wako, mlete katika shule za St. Matthews Secondary School. Shule ipo Mbagala Kongowe, barabara ya Kilwa. Ada yetu ni nafuu sana, wahi sasa upate punguzo maalum. Kwa mawasiliano piga simu namba 0754 698 845 na 0677 05 82 91. St. Matthews Secondary School ni shule za tofauti.